Lami ikitoka kule Mayakalo inapita hapa. Juzi nilikuwa pale Savona kuzindua mradi ya maji 50 milioni Kenya shillings tuliweka pale ili tuweze kuzuia shida ambayo iko hapa na kusuluhisha shida ya maji hapa. Na hiyo ndio project ambayo tunafanya. Na unakuta watu wengine hapa ndani wanasema oh, hakuna project ambayo inaendelea, kazi haiendelei. Kazi inafanyika ama haifanyiki? Na nyinyi kama watu wa Malemba, wale ambao wanaeneza uvumi hapa ya kwamba kazi haifanyiki, nyinyi ndio mashahidi wetu, kwa sababu tukimaliza hii kazi hapa tuingie kule kambi Somali. Hii ndio kazi ambayo tunafanya. Na mambo ya basari, tumeona watu wanaanza kuleta uvumi ati oh, basari haiko. Nataka kuhakikishia watu wa Kakamega ya kwamba basari kuanzia mwezi huu tunaanza kupatiana basari kwa kila ward shilingi milioni 3. Kumekuwa na mambo mengine anasema ati oh, pesa ya basari ilikuliwa. Unajua watu wa propaganda hakuna mahali wanaenda. Na sisi tumesema wakati huu ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Tumeelewana? Na pia wamama, najua nyinyi ni watu wangu wa nguvu. Wamama mpo? Mambo ya grants tunaendelea kufanya vetting. Na mwezi ujao nitaleta shilingi milioni 60 kwa mama wote Kakamega. Kazi ambayo imebaki hapa ni kuhakikisha kuna street lighting hapa Amalemba. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhakikisha drainage. Ni mambo ya drainage, tuko na challenge kidogo. Hiyo pia nimeambia contractor ahakikishe drainage hapa imekuwa sawa sawa. Unajua watoto wanaweza pita hapa kwa hizi mashimo, nimeambia contractor afunike hizi ili tuwe na usalama hapa Amalemba.
Tuliongea mzuri, nishaimtuma huko Mtuma. Ukitaka mdosi wako, mimi niliambia Suma. Bishi. Kibishi alinitumia tu clip yake ikaenda hata hakuwa na huyu mwenye nakwambia ako sasa hiyo gari.
Tunaifanya kesho.
Ako kwa hiyo nyumba. Violet niambia nivae crop top. Sasa nitaweka kwanza viatu. Sasa nakushika ngaja tafuta.
Katika manispaa ya Mumias, Mheshimiwa Gavana pia anafanya jambo kama na hili Kakamega. Na usafiri ulitatizika sana. Tengezwa kwa uzuri lile swala lilokuwa nikikwambia.